Kuwa Mungu na atabaki kuwa abadiliki. Majira yanaweza kubadilika, mimi kama mwanadamu naweza kubadilika, lakini Mungu hatabadilika. Hallelujah. I thank God because being faithful and willing, we shall eat the good of the land. Hallelujah. Tutaweza kusherehekea, haijalishi. Na kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaambia, tukae tu, kaa tu kwa laini yako. Don't overlap, don't overtake. Kaa tu kwa laini, you can cause accident. Kaa tu kwa traffic line yako, mahala ambapo unapaswa kukaa. Na kwa sababu mwito wetu tunaelewa ni mgani, tukae tukikaa tukimpendeza Bwana maisha yetu, na itakuwa ni vizuri. Naomba tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Bwana majeshi, na napenda kuamini Bwana yuko mahala hapa na ataweza kutubadilisha, ataweza kubadilisha maisha yetu katika jina la Bwana majeshi. Napenda ufungue kinywa chako, ambia Bwana usinipite. Unapozuru wengine asubuhi ya leo, ambia Bwana niko hapa kwa ajili yako Bwana, usinipite, especially towards this season, oh God. Bwana akusaidie. Kuna wengine ambao si hapa, lakini kuna wengine ambao tunapoenda kumalizia mwaka, wengine tukirudi Januari, wengine huenda hawatakuwa na ushuhuda, lakini Bwana ambia Bwana atakuhifadhi kwa jina la Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo. During this festive season we will not change. Bwana majeshi utatusaidia kwa jina la Bwana majeshi, kwa utukufu wa jina lako we shall be obedient to thy word katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana mabwana adhuhuri ya leo, na kwa sababu umekusudia kutenda mema, hata adhuhuri ya leo we are here for you, tuko hapa kwa ajili yako Bwana. Nena na pamoja nasi, umekuwa ukinena nyakati zingine, hata siku ya leo Bwana majeshi, wewe ndiwe yule jana leo na hata milele, na kwa sababu Bwana majeshi haubadiliki, hata siku ya leo Bwana mabwana unaenenda kunena pamoja nasi, makusudi yako juu ya maisha yetu Bwana mabwana yatatimilika kwa utukufu wa jina lako. Thank you because of your servant, oh God. You saw thy vessel, your Lord, katika jina la Bwana majeshi, ukamtumie kama chombo chako kwa utukufu wa jina lako Bwana. Let our lives, haleluya, kwa jina la Yesu Kristo, maisha yetu Bwana mabwana yakabadilike. Umekuwa ukinena pamoja nasi Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo, hata asubuhi ya leo wewe ni Mungu ambaye hujabadilika. Nena na mioyo yetu Bwana majeshi, makusudi yako yatendeke. Let thy will be done, O God, and thy servant stand in front of thy us, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Twakushukuru, twakuheshimu Bwana mabwana, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Asante kwa baraka zako, asante kwa uwepo wako Bwana mabwana, asante kwa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo twaomba na tunashukuru. Amen. Hallelujah. Nisaidie kumkaribisha the servant of God, Madam Jane Benjamin. Tumkaribishe kwa makofi mazuri. She's blessed. Na kwa hivyo hakika we are blessed today. Kama ni mara yako ya kumsikia siku ya leo, hakika by the end of this service utakubaliana pamoja nami, she's blessed. Karibu sana mkalimani wake siku ya leo. I'm also blessed. Niko na mkalimani. Hallelujah. Amen. Chamtumie hisi ambazo asija tutumia hii. Our brother pia achatumie hii. Amen. Karibuni.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. You may have your seat.
Karibuni kiti.
I'm grateful this afternoon, or this, yeah, it's a loud afternoon. Yeah. I'm grateful this afternoon.
Ni adhuhuri. Anashukuru sana adhuhuri ya leo.
The Lord is good.
Mungu ni mwema.
He has been gracious and faithful to my life.
Amekuwa mwaminifu na bora katika maisha yangu.
And I thank God for that.
Na namshukuru sana Mungu kwa sababu ya hayo.
I take this opportunity to appreciate the pastor and the family of this altar.
Nachukua fursa hii kushukuru sana mchungaji pamoja na hii familia kwa madhabahu haya.
God bless you, Pastor, because of what you are doing.
Mungu akubariki sana mchungaji kwa kile kitu unachofanya.
The Bible says our labor in the Lord is not in vain.
Biblia inasema kwamba juhudi zetu katika Bwana haitambulia patupu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I also want to thank you, the church elders,
Pia nashukuru sana wakuu wa kanisa au viongozi wa kanisa hili, wanakwaya, vijana,
the choir, youth, ladies and gentlemen.
mabibi na mabwana.
I appreciate all of you.
Na washukuru nyinyi nyote.
You are great people of God.
Nyinyi ni watu wakuu wa Mungu.
You are not there accidentally.
Hauko hapo kiajali.
God purposed.
Mungu alikuwa na kusudi,
Because He's still working in your life.
kwa sababu bado anatenda kazi katika maisha yako.
I also want to thank you, my interpreter.
Nami pia nimeshukuriwa hapa kama mkalimani wake, na Mungu akanibariki.
May God bless you as we start this journey together.
Tunapoanza safari hii pamoja,
Yeah, the Lord has called us to be His work in His vineyard.
Mungu ametuita tuwe watumishi katika shamba lake.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm grateful once again
Tena mara nyingine wacha nishukuru Mungu
to stand before you.
kusimama mbele zenu.
And I believe almost three-quarters of the church can remember me. How many can remember me?
Na ni wangapi ambao wanaweza kunijua ama wananitambua?
Oh, glory be to God. Amen. I can see some hands are down.
Naona mikono mingine ingali chini.
That means the Lord is working new things in this church.
Inamaanisha kwamba Mungu anatenda mambo mapya katika kanisa hili.
Yeah, my name is Pastor Jane Benjamin.
Na jina lake ni Pastor Jane Benjamin, jinsi anavyosema.
We have been to school.
Tumekuwa shuleni,
We are doing Bible theology. We are doing Bachelor of Degree in theology.
tunafanya shahada katika theolojia au masomo ya Biblia,
And we have been to school.
na tumekuwa shuleni
We are finishing soon, but we have 2 years ahead of us.
tunamalizia, lakini bado tumesalia na miaka 2 mbele yetu.
We are getting to our second year next year.
Mwaka ujao tunaingia katika mwaka wetu wa pili,
And we thank God because it is an investment to the kingdom of God.
na tunashukuru Mungu kwa sababu ni kama hazina katika mbele za Bwana.
We have to defend the gospel.
Lazima tupate kutia maanani katika injili hii ya Bwana.
Days are coming.
Masiku zinakuja
According to how things are changing in the world we are living.
kulingana na jinsi mambo yanavyobadilika katika dunia tunamoishi,
And the Antichrist has raised to challenge the gospel.
na wapinga Kristo wameinuka kupata kupinga neno la Mungu,
And a time will come
na wakati utakuja
when it will be very hard for you to stand and share the word of God if you don't have a paper.
ambapo itakuwa gumu sana ya wewe kama mtu binadamu kusimama na kutangaza neno bila hati au kibali.
Not that you are not called, not that you don't have the anointing,
Si kwamba haujaitwa ama hauna upako,
but because of the rulers of the day,
lakini kwa sababu ya viongozi wa wakati huu,
the nations and the government,
serikali hata katika taifa hili ama serikali
they are laying down a critical standard.
wameanza kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya sheria au vitu ambavyo vyafaa kuangaziwa.
So if you are a true servant of God,
Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Mungu kikamilifu,
you will stand and challenge every hindrances the enemy tried to lay down to stop us from preaching.
utasimama na kukemea kizuizi chochote ambacho kinaweza zuia injili ya Mungu kuendelea.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. So this day,
Siku ya leo
I want to share the word of God.
ningependa kushiriki neno la Mungu,
And I want to talk about thanksgiving because that is what was requested.
na nitazungumza kuhusu shukrani au jinsi ya kupatiana shukrani kwa Mungu.
I was come to share something else.
Nilifaa nije nikazungumza kuhusu jambo jingine,
But in the course of time, Pastor called.
lakini katika muda fulani mtumishi wa Mungu akapiga simu
And he said, "Come And minister to us more about thanksgiving.
Na akaniomba kwamba nije nikazungumze kuhusu shukrani.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
What a wonderful sermon.
Ni neno iliyo na uzito namna gani?
Thanksgiving.
Shukrani.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want us to look back how the year started.
Ningetaka au ningeomba tuangalie nyuma kadi jinsi mwaka ulivyoanza.
Not only how the year started, but how you have been progressing.
Sio hivyo tu jinsi mwaka ulivyoanza, lakini jinsi ulivyokuwa unaendelea.
Because it is not possible to give thanks unless you look back where the Lord has lifted you.
Kwa sababu sio rahisi kutoa shukrani ila tu kuangazia nyuma na kuona mahali Mungu amekutoa.
So if you start looking back and you see how you have been progressing, what God has done for you,
Kwa hivyo ukianza kuangazia nyuma na uone mambo ambayo Mungu amekutendea,
not only good things, but that bad things that has happened to you, you had no idea how you rise out of that, but Jehovah God lifted you.
sio kwamba mambo mema tu, hata yale maovu yaliyokutukia, lakini mapenzi ya Mungu ikakutoa ndani yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of you, they found themselves in a situation like the woman in Mark 5 and verse 25.
Wengine wetu wanajipata katika hali jinsi yule mwanamke katika kitabu cha Marko sura ni ya 5 mstari wa 25.
The Bible says he was subjected to the issue of blood for 12 years.
Biblia inasema kwamba alikuwa na hali ya kutokwa na damu kwa miaka 12.
And the Bible says he spent all he had in the hands of the doctor, but the situation worsened.
Na Biblia inasema kwamba alitumia mali yake yote kadri alivyoweza kupata matibabu, lakini hakuna jambo lolote alilopata.
Until the time he lies up and said, I'll go and touch the edge of the woman, and I believe my situation will be cool.
Hadi wakati aliposimama na kusema kwamba nitaenda niliguze vazi la Yesu, hapo ndipo hali hiyo iliposimama.
And let me tell you, the moment he went to Jesus,
Wacha nikuambie ndugu yangu ya kwamba muda tu alipoenda kwa Yesu,
the Bible said large crowd were pressing against Jesus.
Biblia inasema kwamba umati mkubwa ulikuwa ukimfuata Yesu,
But he pressed
lakini aling'ang'ana, aliingia,
until he touched the edge of the garment of Jesus.
alipenya katikati ya watu hadi akaguza vazi la Yesu.
And the moment he touched the edge of the garment of Jesus,
Na punde tu alipoguza vazi la Yesu,
the flow of the blood from his body, it is stopped.
damu ikasimama punde.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
I believe some of us, we have been in such a situation.
Ninaamini kuna wengine wetu wamekuwa katika hali hizo.
Maybe the situation was not just blood coming from your body,
Huenda hali haikuwa tu ni damu kutoka mwilini mwako,
but there was a situation that has been challenging you.
lakini kumekuwa na hali ambayo imekuwa ikikukandamiza,
But you came to the house of God believing God.
lakini ukakuja katika nyumba ya Bwana ukimwaminia Mungu
One day you purpose, I'm going to trust God for this.
ya kwamba siku moja nitamwaminia Mungu kwa sababu ya jambo hili.
One time you said, I'm going to fast today, and I see what Jesus will do to this situation.
Wakati mmoja ukaamua kufunga ili uone kile kitu ambacho Mungu atatenda.
And today it is a history.
Na leo hii ni historia,
It is a past event.
ni mambo ambayo yamepita.
You got that house rent.
Ulipata hata hiyo pesa ya kulipa nyumba kodi, mtoto wako akapata uponyaji,
Your child got healed. You received that school fees.
ukapata karo ya shule,
Your child has finished the exams.
mtoto wako amekamilisha mtihani.
Why should you not come and give thanks to the Lord?
Ni kwani usikuje ukamshukuru Mungu?
The situation you are subject to by the enemy today,
Hali hiyo ulioingizwa na adui leo
it is a past event.
ni mambo ambayo yamepita.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe some of you, when we are starting the year 2025,
Pengine wengi wetu tulipokuwa tunaanza mwaka 2025
you are not sure how the year would progress.
haukuwa na hakika jinsi mwaka utakavyoelekea.
While others were rejoicing,
Wakati wengine walikuwa na furaha, ulikuwa unamwamini Mungu.
you were trusting God. Maybe the house rent was an issue.
Pengine haukuwa na kodi ya nyumba, pengine ulikuwa mgonjwa,
Maybe you are sick. But behold, we have buried so many.
Some they only fell sick for a day
Akawa mgonjwa siku moja na wakaaga.
and they passed on. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Maybe you spent weeks in your bed.
Pengine ulimaliza mawiki katika kitanda,
But look, today we are here, we are raising our hands to the Lord.
lakini tazama leo tuko tunamuinulia Mungu mikono.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can still give thanks to God
Bado tunaweza mshukuru Mungu kwa sababu ya yale ametenda,
because of what He has done. And we know there is a lot that He's going to do for us.
na tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo anaenda kutenda bado.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Our God is a faithful God.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
He has given us a reason and a purpose to live.
Ametupatia maana na sababu ya kuishi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of you, you are surrounded by things that were challenging.
Wengine wetu umezingirwa na mambo ambayo yalikuwa ni mazito.
Hallelujah.
Haleluya.
In 2 Kings
Katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 6.
and verse 6. 2 Kings and chapter 6.
Wafalme wa Pili 6.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
2 King and chapter 6.
Wafalme wa Pili 6,
The Bible says that there were sons of prophets.
ya kwamba kulikuwa na wana wa nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
They said to Elijah the prophet.
Wakawa na nabii,
They said to Elisha the prophet,
wakamwambia Elisha nabii wa mtumishi wa Mungu
the place we are living,
ya kwamba mahali tunapoishi
we need to go and look for building materials
inafaa tuende tuangalie vitu vya kutengeneza nyumba mzuri,
so that we can build a dwelling place for us.
ili tukajenge mahali pazuri petu.
Remember, the Elijah the prophet, he was their mentor.
Kumbuka nabii wa Mungu alikuwa ni kama mfano wao, yani yule aliyomtazamia.
They want to be in a better place where they can listen to their master.
Wanataka wawe mahali pazuri ambapo wanaweza msikiza mtu wao mzuri.
And therefore, Elijah allowed them to go to Jordan
Kwa hivyo Elijah akawaruhusu wakaende Yordani
to cut trees, to come with the poles, to build a dwelling place.
ili wakakate miti, wakache na mtu wa kujenga mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
And as they went, one of them borrowed an axe.
Walipoenda, mmoja wao akawa ameazima shoka.
Hallelujah.
Haleluya.
He borrowed.
Alipata kuazima, yani aliomba mtu.
Oh, clap for my interpreter. He must be very good in Kiswahili. Hallelujah.
Haleluya.
Some of those things are what? Terminologies to me. Kiswahili terminology.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
So he borrowed the axe.
Aliazima mtu shoka,
And when they went to Jordan and they were cutting trees,
na walipofika Yordani na walipokuwa wanakata miti,
that axe that he had borrowed,
shoka ile aliyokuwa ameomba au kuazima,
the Bible says it was thrown in the water, the axe hand.
Biblia inasema kwamba kile kifaa ambacho kinatumika, shoka kile kikaenda kikazama majini,
And he cried and he said, this axe, it didn't belong to me, I had borrowed.
na akalia akasema, shoka hii haikuwa ni yangu binafsi, wala nilikuwa nimeiazima.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I had borrowed.
Nilikuwa nimeazima au nimeomba,
And now it has fallen into the water.
na kwa sasa imezama majini.
So he cried.
Akalia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me say this.
Wacha niseme haya, wengine wetu tunasukumwa kwa mambo ambayo uliazima.
Some of you, you have been pushed by this you have borrowed. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Some had borrowed loans.
Wengine wetu walikuwa wamechukua au wamekopa loan, wameazima mambo.
Some had hired things. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But the Bible says, Elisha, he asked the man,
Lakini Biblia inasema Elisha alimuuliza mtu yule,
where has it fallen?
ni wapi shoka ile imetumbukia?
Remember, in the water.
Kumbuka, ndani ya maji.
And the man said, it has fallen here.
Na mtu yule akasema kwamba imetumbukizwa hapa, imejitumbukiza hapa.
And Elisha the prophet, he took a smaller Stick
Na Elisha mtumishi wa Mungu akachukua kijiti
and he threw it in that particular place.
na akaitumbukiza mahali pale palitumbukiwa na shoka.
And the Bible says the axe head floated.
Na Biblia inasema shoka lile likapata kuinuka juu.
That is against the law of gravity.
Hiyo ni kinyume na sheria ambayo inatambulika.
It's above the law of physics.
Hii hata imepita sheria ambazo ziliabuniwa.
It's above the principles and the laws of science.
Ni imepita hata kanuni na sheria za sayansi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
There are things the Lord has done for you.
Kuna mambo Mungu amekutendea
And there are things the Lord is going to do.
na kuna mambo Mungu atatenda.
And therefore, we must be there and ready to give thanks to the Lord.
Na kwa hivyo lazima tuwe pale na tuwe tayari kumshukuru Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of the hard situation, the Lord has lifted you.
Kwa sababu ya mambo magumu ambayo Mungu amekutoa.
Satan laid down snares and traps. Satan laid down snares and traps
Hallelujah. Shetani alikuwa amepanga mitego na mambo mengi
that you will not see the end of the year.
ya kwamba haungeona mwisho wa mwaka huu.
Some of you, you are being snared. The traps were laid down long time ago not to see the middle of the year.
Wengine wetu hata mitego iliwekwa mwanzoni ili tusifike hata katikati mwa mwaka.
But you know what?
Lakini wajua nini?
Today we are crossing the month of November.
Leo tunavuka mwezi huu wa Novemba.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And we are ushering in our new month of December.
Na tunaingia katika mwezi wa Desemba.
And therefore we are not ashamed to come with our thanksgiving.
Na kwa hivyo hatutaaibika kukuja na shukrani zetu,
Telling God we have seen the beginning and now we are in the end.
kumwambia ya kwamba tuliona mwanzo na tunatazamia mwisho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We are going to cross the year
Tunaenda kuvuka mwaka
and nothing gonna shorten that. Nothing gonna stop that.
na hakuna kile kitakachotuzuia.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Therefore today, I want to rejoice in the Lord.
Kwa hivyo leo tutamtumainia na kusherehekea Bwana.
Even as we rejoice, even as we share about thanksgiving.
Na hata tunaposherehekea na kugawana kusema jinsi Mungu ametenda.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
You can give thanks to God in a different style.
Unaweza mshukuru Mungu kwa hali tofauti.
Hallelujah.
Oh yes.
You know, when you just tell somebody, I'm thank you.
Namwambia tu jamaa, asante.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You don't do it, you don't just do it when you have disfigured your face.
Haufanyi hivyo kama umekuja sura, umekasirika.
You don't just do it when you are holding yourself.
Au usifanye tu hivyo kama umejikunyuta, umejikusanya, umejishika.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Turn with me in Psalm 100.
Kitabu cha Zaburi 100.
Psalm 100
Zaburi 100.
and verse 4. Psalm 100 and verse 4.
Zaburi 100 mstari mdogo wa 4.
The Bible says, enter his gate with thanksgiving and his court with praises. Give thanks to him and praise his name.
Inasema kwamba mfanyeni Bwana shangwe duniani, dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Hallelujah.
Haleluya.
What verse 4, the Bible says,
Mstari wa 4 Biblia inasema
enter his gate with thanksgiving.
ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Whether you ate last night,
Hata kama sorry,
whether you ate or you didn't.
hata kama haukukula usiku uliopita.
Hallelujah.
Oh yes.
The word of God says, as we enter his gates,
Neno la Mungu linasema tunapoingia malangoni pake
we enter his gate with thanksgiving.
tunaingia kwa kushukuru.
Because when we thank God,
Kwa sababu tunapomshukuru Mungu
we cherish his heart.
tunapata kuingia moyoni mwake.
There is power in thanksgiving.
Kuna nguvu katika kushukuru.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
There is power.
Kuna nguvu.
You cherish the heart of God to do the things that are not done.
Unaingia katika moyo wa Mungu na Mungu anatenda mambo ambayo ni zaidi ya yale uliyoyaomba.
We don't come complaining.
Hatuji tu kama tunalalamika.
We don't come murmuring.
Hatuji tukiwa tunalalamika.
We just come giving thanks to God.
Tunakuja tu tukimshukuru Mungu.
Telling God thank you.
Tunamwambia Mungu asante kwa sababu
Because of what we have gone through.
This might not be very good, but we thank you because you are working out our situation.
Mambo huenda sio mazuri, lakini tunashukuru sababu umeingilia hali zetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We have a promise from you.
Kuna ahadi kutoka kwako
You never leave us, you never forsake us.
ya kwamba hautatuacha hadi mwisho wa dahari.
So even in this circumstance, I have come to your house and I rejoice in your presence.
Hata katika hali hii nimekuja katika nyumba yako na nitainua kwa sababu yako na kushukuru jina lako kwa sababu ya yale umetenda na kwa sababu ya yale hujatenda.
I give thanks to you because of what you have done and because of what is not done. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The things that are done, you are the one who did it.
Mambo ambayo yamefanyika wewe ndiye uliyafanya, yale ambayo hayajafanyika
The things that are not done, I thank you because you are the one who is going to do them.
nashukuru maana bado utayatenda.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
So the Bible says, as who are born again, as we come to the house of God, let us come full of thanks.
Kwa hivyo Biblia inasema tuliookoka sisi tunakuja katika nyumba ya Bwana, tuje tukiwa tumejaa shukrani, tuambie Mungu shukrani kwa mahali tuliyaona, kwa yale ambayo hatujayaona.
Telling God we thank you. Thank you for what we have seen. Thank you for what we haven't seen. We know that you are at work
Tunajua kwamba uko kazini na unafanya mambo makuu.
and you are doing great things. Tell God thank you because of the vision that you have.
Ambia Mungu ni asante kwa sababu ya yale ambayo una,
Your visions and your dreams,
maono ulio nayo na ndoto ulio nayo ya kwamba yatatimilika
they will come to be because you are trusting in Him.
kwa sababu unamtumainie.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes.
God expects thanksgiving from you.
Mungu anatarajia ama anakusudia shukrani kutoka kwako.
When God does something to you,
Wakati Mungu anakutendea jambo,
He always expects
anatarajia ya kwamba utamrejelea na umwambie asante.
that you will come back and you give thanks. That is the expectation of the Lord.
Hayo ndiyo matarajio ya Mungu.
When He gives you the full year,
Anapokupatia mwaka yote mzima, mwaka kuanzia Januari hadi mwisho,
January to the end, know that God has expectation from you
jua kwamba Mungu ana matarajio kutoka kwako
that you will be wise.
ya kwamba utakuwa na njia,
You will be wise to give thanks.
ya kwamba utakuwa na hekima ya kumrudishia shukrani.
And that is the expectation of the Lord.
Na hayo ndiyo matarajio ya Mungu.
Turn with me in Luke chapter 17
Kitabu cha Luka 17
and verse 11 to 9.
mstari mdogo wa
Luke 17 from verse 11 to 9 to 19.
kitabu cha Luka
The Bible says, are you there in Luke?
Kitabu cha Luka 17 mstari mdogo wa 11.
The Bible says, are you there in Luke chapter 17 and verse 11? Okay, the Bible says, now Jesus is on the way to Jerusalem. He traveled along the border between Samaria and Galilee. He was going into the village. As he was going to the village, 10 men who had leprosy met him. At a distance, they called in a loud voice, "Jesus, the Master, have pity on us." When Jesus saw them, he said to them, "Go, show yourself to the priest." As they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was cleansed or he was healed, he came back, praising God in a loud voice. Verse 16, he threw himself at Jesus' feet and thanked him. And he was a Samaritan. And Jesus asked, "Were those who were healed not 10? Where are the other 9? My interpreter can read it.
Inasema kwamba ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa mkuhani, mkajionyeshe kwa makuhani."
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaangua kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Today I'm talking about thanksgiving.
Leo ninazungumza kuhusu shukrani.
And let me say this.
Na wacha nitamke haya.
God has done great things to us.
Mungu ametenda mambo mengi makuu kwa maisha yetu.
To all of us, 10 or 100 or 20.
Kwa sisi wote 10 au 100 au 20,
God has done great things.
Mungu amefanya mambo makuu.
From where we have led,
Mahali tuliposoma,
the Bible talks of 10 men who are sick. They had a terrible disease, leprosy.
Biblia inaongea kuhusu watu 10 waliokuwa na ukoma.
Hallelujah.
Haleluya.
And leprosy was a very bad disease during that time.
Na unajua kwamba ukoma ulikuwa ni ugonjwa mkuu mno ule katika enzi zile.
During that time, if you are identified or rather diagnosed with leprosy,
Wakati ule kama ungekuwa uko na ugonjwa wa ukoma,
you are taken to quarantine.
ulikuwa unatengwa, unatenganishwa na watu wengine.
Do you remember what we went through during the time of COVID?
Unakumbuka mambo tuliyoyapitia wakati wa corona?
That is what was happening during that time.
Ni vivyo hivyo ilivyokuwa ikifanyika wakati ule.
Once you identified with leprosy, you are separated from people and you are closed outside the camp.
Mara tu umeonekana au imesikika kwamba uko na ukoma, ulikuwa unatengwa na kuwekwa kando na watu wengine.
And that is what is happening to the 10 lepers.
Na ndio mambo ambayo yalikuwa yakiyafanyikia wale waliokuwa na ukoma, watu wa 10.
And because they had the same disease, that is why they had made their fellowship.
Na kwa sababu walikuwa na ugonjwa moja, ndio maana walikuwa wametengeneza uhusiano.
10 of them.
10, watu 10.
And the Bible says, as Jesus was going to Jerusalem,
Na Biblia inasema Yesu alipokuwa akienda Yerusalemu, wakamuona,
they saw him. And they saw him at a distance.
na wakamuona kwa umbali.
And because they knew the law of such kind of a disease they had,
Na kwa sababu walijua sheria na tamaduni na itikadi ya wakati ule,
the Bible said they didn't come to where Jesus was,
Biblia inasema kwamba hawakumsogea Yesu,
but at a distance.
lakini kwa umbali.
Hallelujah.
Haleluya.
At a distance.
Kwa umbali.
Let me have 10 people stand.
Wacha nipate watu 10 tafadhali.
Stand up. Young people, stand up, stand up, stand up, stand up. Oh, thank you.
Watu 10.
Five. Five more. Vijana wale wameiba and you have blessed me. Where are they? Okay, how many are they now? 10. Let us walk out and stand there by the door.
Wacha tu tusimame pale kwenye lango.
And I want you walk like somebody who is not very healthy.
Na ningeomba utembee kama yule mtu ambaye ana afya kamili. Tafadhali.
10 of them fair, fair.
Watu 10.
Hallelujah. Are they 10?
Hallelujah.
Make sure that number is 10.
Hakikisha kwamba wamefika watu 10.
Oh my God, I pity that group of 10 lepers.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Are they 10?
Bwana, wamefika 10.
Hallelujah.
Tafadhali mwenye mkoma mmoja.
Let us clap for Jesus. The rest, let us clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen. Let us look at these people.
Wacha tutazamie au tazame watu hao.
I want to see what was happened to these 10 lepers.
Ningependa kuona kile kitu kilichokuwa kiwafanyikia watu wa ukoma hao.
And I want to assume that I'm Jesus today.
Na nataka nijifanye mimi ni Yesu wa leo.
People walk together, slowly, sick people, desperate, and don't come close to me.
Tembeni pamoja mkiwa wanyonge.
As you walk few steps, I want to call Jesus.
Tembea pole pole tu na uite Yesu, nihurumie.
Have pity on us.
You? Aha, stop there. Do you see?
Tazama.
Amen.
Haleluya.
They are saying Jesus has pity on us.
Wanasema Yesu tuhurumie.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus said, go show yourself to priest.
Na Yesu akasema, enendeni kwa makuhani.
I want to go now.
Nataka muende sasa.
I want to see outside the door.
Nataka niwaone mkiwa nje ya lango.
Hallelujah.
Haleluya.
An act of faith.
Ishara ya imani.
Obeying the word of God.
Tii neno la Mungu.
Now they are healed.
Kwa sasa wamepata kupona.
Hallelujah. I want only one person to frontier.
Ningeomba tu mtu mmoja,
The Bible says one person came back.
ya kwamba mmoja tu alikuja.
He came straight to where Jesus was.
Akaja mahali Yesu alipokuwa
And he threw herself at the knees of Jesus.
na akaanguka mbele ya Yesu na akasema asante Yesu.
And he said, thank you. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
He kneeled down.
Akapiga magoti.
He gave thanks. Because God has done it for him.
Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa amemtendea.
It touched the heart of Jesus.
Iliguza moyo wa Yesu.
And Jesus asked him, were you not 10?
Na Yesu akamuuliza, hamkuwa 10?
Where is the other 9?
Kenda wapi?
No one was found to come and give thanks.
Hakuna yule yote ambaye angekuja kutoa shukrani.
And Jesus said, may it be well with you,
Na Yesu akasema, wacha na wema ukakufuate,
and your faith has healed you.
na imani yako imekufa.
Let us clap for her. Amen, amen, amen.
Haleluya.
My good group, come back.
Kujeni, kujeni tafadhali.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What am I trying to say?
Mimi nasema nini?
When Jesus do things to us,
Wakati Yesu anatenda mambo kwetu,
when God do things to us,
Mungu anapotutendea mambo,
He expects all of you
anatarajia sisi wote kuenda na kurudisha shukrani.
to come and give thanks. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Giving thanks is not for few.
Ya kwamba hayo yote kutuponya sio kwa bure.
Giving thanks is not for few.
Kupeana shukrani sio kwa wachache.
Jesus is asking the entire number to come and give thanks.
Yesu anauliza kikundi kizima ya kwamba kije kirudishe shukrani.
Praise the name of the Lord. He has done for the full church.
Haleluya. Ya kwamba ametendea kanisa nzima.
Therefore, he's expecting the entire number to come and give thanks.
Anatarajia watu wote waje wakatoe shukrani.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Let me say this.
Wacha niseme haya.
As they were being told,
Walipokuwa wakiambiwa
go and show yourself to the priest.
ya kwamba muendeni kwa makuhani, wakati ule
During that time, for you to come out of quarantine and you join other people or family members,
ili utoke mahali ulitengewa na ukaungane na watu wengine,
you are to go through the assessing through the priest,
ilifaa upitie kuhani
so that they will look at you and conclude it is true you are healed, you can join the other members, family members.
ili wakutazame na wahakikishe kwamba umepona na unaweza kuungana na watu wengine.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when the word came from the mouth of Jesus,
Wakati Yesu alinena
and he said, go and show yourself to priest.
na akaambia kwamba muende mkaone makuhani,
From that time their healing began.
wakati ule uponyaji wao ulianza.
On their way to the priest,
Walipokuwa wakienda kwa kuhani,
they found some extraordinary things were happening.
kuna mambo mengine yalikuwa yakitendeka.
Those who had no fingers,
Watu wengine ambao hawakuwa na vidole,
they saw their fingers coming back.
vidole vikaanza kuchipuka.
Those who had no toes,
Wengine hawakukuwa na viganja vya miguu.
because that is how that disease tormented the body.
Kwa sababu hivyo ndivyo ugonjwa wa ukoma unavyodhulumisha na kuharibu mtu.
It caused your fingers to fall down.
Inafanya mikono yako, vidole vyako kuchipuka na kuanguka.
Your skin, it fell down.
Ngozi yako inachipuka, inadondoka, inaanguka.
Your toes, they just fall down.
Viganja vyako vinatokana.
So those people, they had no fingers.
Watu wao hawakuwa na vidole.
Some of them, their skin had peeled off.
Wengine wao hata ngozi ilikuwa
So on their way to show themselves to priests,
Walipokuwa wakienda kwa kuhani,
they realized their bodies were getting better and better.
wakaona kwamba mambo mili yao imeanza kubadilika kukuwa bora.
Those who had no fingers, they saw their fingers.
Wale ambao wako na vidole, vidole vimeanza kumea.
Those who had no skin, their skin came back.
Wale ambao ngozi ilikuwa imechipuka, ngozi ikaanza kuongezeka.
Those who had no some part of their bodies, they realized their part of their bodies has come back.
Wengine ambao hawakuwa na sehemu zingine za mwili wakaona vimeanza kutoka,
And within no time, their bodies were complete and whole.
na kwa muda mfupi wakaona wamekamilika.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But the Bible says, this one person out of 9,
Na Biblia inasema huyu mmoja kwa wale 10
he saw himself complete and healed.
aliona kwamba amepona, amekamilika, na akasema
And he said, I'll stand out.
nitasimama kando au nitajitenga,
I have to go back to the master
lazima niende kwa Yesu
who has declared healing upon me.
ambaye ametangaza uponyaji kwangu, na ninaenda kushukuru.
And I'm going to give thanks. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And when he came to Jesus, Jesus was so much moved
Alipomwendea Yesu, Yesu akawa amehisi kwa mtu huyu mmoja, alishangazwa, akawa anaangalia,
by this one person. He was amazed. He was scared. He wondered.
akawaza na kuwazua, na akajiuliza,
And he asked himself, you people see you are 10.
mlikuwa 10,
Nobody else
hakuna mwingine tena
purpose to come back and give thanks,
ambaye alikuja ili akarudishe shukrani?
except you are the only one who have come to give thanks.
Ni wewe peke yako ambaye umefika na ili ushukuru.
It moved the heart of Jesus.
Moyo wa Yesu ukagusika,
And he declared a second blessing upon the one who came back to give thanks.
na akatangaza baraka ingine ya pili kwa yule mtu aliyeenda kushukuru,
And he said, let it be well with you.
na akasema kwamba wacha ikawe bora kwako,
Imani yako, your faith has made you well.
ya kwamba imani yako imekuponya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The one who gives thanks will never walk in the same position with the one who doesn't give thanks.
Yule anayerudisha shukran hatatembea katika njia sawasawa na yule ambaye hana shukran.
There must be distinct.
Lazima kuwe na utengano.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Between the one who knows how to give thanks and the one who doesn't know how to give thanks.
Kwa yule ajuaye kushukuru na yule asiyejua kushukuru.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. When we give thanks,
Amen. Tunapomshukuru Mungu,
there is power in giving thanks.
kuna nguvu kwa kushukuru.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
In John 11,
Katika Yohana 11
it is about the Lazarus.
ni kuhusu Lazaro.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
The Bible says Lazarus fell sick and he died.
Biblia inasema kwamba Lazaro akaugua na akafa.
And Jesus was told that Lazarus is sick.
Na Yesu aliambiwa kwamba Lazaro ni mgonjwa,
But he never managed to be there.
lakini hakuwezeshwa kufika pale.
He died.
Akafa, akazikwa.
He got buried. On the fifth day.
Siku iliyofika ya tano, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord. After Lazarus been in the grave for 5 days,
Baada ya Lazaro kuwa katika kaburi kwa muda ule,
on the fifth day, that is when Jesus arrived.
siku ya tano, hapo ndipo Yesu alipofika pale.
And we saw when Jesus is about to raise him,
Na Yesu alipokuwa karibu kumfufua,
his prayer is very particular.
maombi yake ikawa ni ile ya hakika tu.
He never cast a lot of demons.
Hata hakutoa mapepo mengi,
He never did many things.
hakufanya mambo mengi.
Turn with me in John 11:41. John 11,
Yohana 11.
Gospel of John 11. Let's see how he raised Lazarus.
Hebu tuone jinsi alivyomfufua Lazaro.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
There is power in thanksgiving.
Kuna nguvu kwa kushukuru.
In verse 41,
Katika mstari mdogo wa 41,
the Bible says, So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, "Father, I thank you that you have heard me." 41.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For two, he said, "I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me." And when he had said this, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come out." And he came out.
Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akishasema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus only gave thanks to God.
Yesu alimshukuru Mungu tu
When he wanted God to raise Lazarus,
alipotaka Mungu akamfufue Lazaro.
he said, "God, I thank you
Alisema kwamba Mungu nakushukuru
because you always hear me."
kwa sababu wewe unisikia.
Power in thanksgiving.
Nguvu katika kushukuru
It brings back life.
inarejesha uhai.
Praise the name of the Lord. It brings revival.
Haleluya. Inaleta uvuvio,
It resurrects circumstances that seems to come to an end.
inafufua mambo ambayo yalionekana kwamba yamefifia.
By thanksgiving, you can cause things that are dead to come back.
Kwa kushukuru unaweza fufua mambo yaliyokufa.
Praise the name of the Lord. You can declare and say, "My business is dying,
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tangaza ya kwamba biashara yangu inaangamia,
but I refuse to watch my business dying.
lakini sitaangazia na kuona ikiwa inakufa.
I'm going to give thanks to God and believe Him that it is going to come back."
Nitamshukuru Mungu na nimwamini ya kwamba itachipuka.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Thanksgiving will bring back life.
Kumshukuru Mungu itafufua yaliyokufa,
Things that had given signal of dying.
mambo ambayo yameashiria kwamba yanakufa,
Families that were dying and that were coming to an end.
familia yaliyokuwa inaonekana kwamba inakufa, ya kwamba haitasimama.
That it will not stand. By just thanksgiving, you can bring it back to life.
Kwa kushukuru tu unaweza ifufua tena kwa kushukuru.
By thanksgiving. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Thanksgiving brings back life.
Kushukran inafufua.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Thanksgiving brings multiplication.
Kushukuru inaleta kuongezeka, inaleta kujazwa.
It brings increase. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
In Matthew chapter 14,
Katika Mathayo 14,
hallelujah. I know time is moving.
najua muda unayoyoma,
Hallelujah. But our time is good.
lakini muda wetu bado usawa.
We are good. In Matthew chapter 14, thank you.
Mathayo 14,
The Bible talks about Jesus feeding 5,000 people
Biblia inazungumza kuhusu Yesu kuwapa chakula au kuwalisha watu 5,000
with 5 loaves of bread and 2 fish.
na mikate mitano na samaki wawili.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Are you there?
Tumefika pale
Matthew 14 and verse 13.
Mathayo
Amen. The Bible says in verse 19, Matthew 19 verse 19, I'm asking, how did Jesus multiply bread and the fish?
ya kwamba Yesu alipata kuongeza idadi ya mikate 5 na samaki wawili aje.
I want to go particularly in verse 19.
Mstari mdogo wa 19,
And the Bible says, and he directed the people to sit down on the grass, taking the 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he gave thanks, and broke the loaves And then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. 20. They all ate and were satisfied. And the disciples picked up 12 baskets of broken pieces that were left over.
Inasema kwamba akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema
crowd of people, thousands,
umati wa watu, watu 5,000
they followed Jesus
walikuwa wamemfuata Yesu
because they wanted to hear him.
kwa sababu walitaka kumsikiliza
And they loved what Jesus was teaching.
na wakapate kile kitu Yesu alikuwa akifundisha,
And it happened, they followed him for 3 days.
na wakawa wamemfuata kwa siku 3,
No eating.
hakuna kula,
Because the place was remote area.
kwa sababu walikuwa mahali ambapo ni pakame, watu hawako wengi pale.
So they followed Jesus the first day.
So wakamfuata Yesu siku ya kwanza, Yesu akawa anawafunza.
Jesus was teaching them. The second day, the third day, no food, no water.
Siku ya pili, siku ya tatu, bado hajala, hawajanywa maji,
But they are still cleaving to Jesus.
lakini bado wana kiu ya kumfuata Yesu.
They want to hear more.
Wanataka kupata nini Yesu anawaambia.
And Jesus said to the disciples,
Na Yesu akawaambia wafuasi wake,
or rather the disciples said to Jesus,
na wanafunzi wa Yesu akamwambia
let us release these people to go,
ya kwamba tuwaruhusu watu hawa wakaende nyumbani kwao,
because they have been listening to you for 3 days
kwa sababu wamekuwa wakikufuata na kusikiza kwa siku 3
and they have not taken anything.
na hawajala chochote,
Anything bad might happen.
yaani kitu kibaya kinaweza fanyika.
And Jesus said, no, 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 no.
Na Yesu akasema hapana, hapana, hapana,
Give them food to eat.
wapee mlo au chakula wale, wapee mkate wale.
Give them bread to eat. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the disciples asked Jesus,
Na wanafunzi wakamuuliza Yesu,
we are in the wilderness.
hapa katika jangwa
This place, there's no shop.
hakuna duka,
There's nowhere we can buy bread.
hakuna mahali popote tunazoweza kununua vitu cha mkate, na hata kama ilipatiwa pesa chakula, watu hawa ni umati mkubwa sana.
And even if we are to give them bread, this is a very large congregation. Even salaries of 8 months, it is not enough to feed them, to buy bread for them.
Hata kama tungekuwa na mshahara wa miezi 8, hatuwezi kuwalisha wote.
And Jesus said,
Na Yesu akasema,
tell them to sit down.
waambie waketi kwenye majani,
Divide them groups of 50. Yeah, let them sit down.
wacha waketi katika makundi, makundi ya watu fulani 50 50, hao watu waketi katika makundi.
And Jesus asked, is there anything among you?
Na Yesu akauliza, kuna kitu chochote, kuna yule mtu yeyote ambaye anajua mahali tunaweza pata chakula?
Any blood, any whatever? And the disciple says, there is 5 loaves among us
Na wakasema ya kwamba kuna mikate 5 na samaki wawili.
and 2 fish. And the Bible says, Jesus said, bring them where I am.
Na Biblia inasema Yesu akasema kwamba nipe mikate hiyo 5 na samaki wawili hao.
He picked the bread,
Akachukua mkate,
he gave thanks to God, and he broke,
akamshukuru Mungu na akazigawanya
and he gave them to the disciples.
na akawapa wanafunzi wake.
He took the fish,
Akachukua samaki wale wawili, akashukuru Mungu, akapata kuyagawa katika vipande, na akawaambia kwamba wacha watu wagawiwe chakula.
he did the same. He gave them to the disciples. And he said, distribute. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus never prayed a long prayer.
Yesu hakuomba maombi marefu,
He only picked the little that was there.
alichukua kidogo kilichokuwa na akamshukuru Mungu, na zikaongezeka,
He gave thanks to the Father. They multiplied. They became enough food for thousands of people.
zikatosha watu wale zaidi ya 5,000.
2 fish became more and more and more.
Samaki wawili ikatosha watu zaidi ya 5,000.
5 loaves of bread became more and more and more.
Mikate 5 ikawa mingi zaidi.
And the Bible says, a miracle of multiplication of 5 loaves of bread and 2 fish
Na Biblia inasema miujiza ya kuzidisha mikate 5 na samaki wawili
happened in the wilderness,
ikafanyika jangwani,
happened in the remote area.
Roho ya kukosa.
Praise the name of the Lord.
Haleluya!
May the spirit of thanksgiving today
Wacha roho ya shukrani leo ikaingia katika kanisa hili na ikazimisha
come upon this congregation and suppress the spirit of straining and striving.
ile roho ya kung'ang'ana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And be flowed in abundance.
Na ikaje katika wingi
Spirit of pitying ourselves,
ile roho ya kujihurumia,
may it be broken today.
wacha ikasambaratike.
The spirit of fear,
Roho ya uoga, haleluya, wacha ikazimishwe leo.
praise the name of the Lord, may it be broken today. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May the boundaries of fear of tomorrow, what to eat and what to wear,
Wacha mipaka ya uoga ya kesho, ya kwamba tule na kukunywa nini, wacha ikavunjike leo.
may it be broken today. May the people of God be set free.
Wacha watu wa Mungu wakawe huru,
May they receive grace,
wacha wakachukue, pokee neema
grace of giving to God,
ya kupea Mungu shukrani, neema ya kushukuru,
grace of giving thanks. And may they raise from the level where they are
na wanapoinuka mahali walipo
and enter into another glory.
waingie katika utukufu mwingine katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Praise the name of the Lord. And the Bible says, the congregation
Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba watu wale
that was fed that day,
waliolishwa siku ile walikuwa zaidi ya 5,000.
they were 5,000. And women and children were not counted.
Wamama na watoto hawakuhesabiwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But the full men,
Ya kwamba wanaume wote walihesabiwa, walikuwa 5,000.
they were counted. And they were 5,000. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Oh yes.
You know, during that time, women were not counted.
Unajua wakati ule wamama hawakuwa inahesabiwa, hata watoto pia hawakuwa wanahesabiwa.
Children were not counted. Even right now, if we are in that time,
Hata wakati huu kama tungekuwa enzi zile,
if right now women are 50,
kwa wakati huu wamama
they are 50, are 50, and women and men are 12.
ni 50 na wanaume hao wazee wako 12.
The number would be said today's service had 12 people.
Tutasema kwamba leo katika ibada kulikuwa na watu 12.
Men, 12 men. Women were not counted according to that history.
Wamama hawakuhesabiwa katika enzi zile.
So on that time, and you know what?
So kwa hivyo wajua nini?
In every whatever, women are many.
Hata katika hali zozote wamama huwa wengi, wanakuwaga wengi.
And I believe even in heaven there will be many.
Na hata ninaamini kwamba hata kule mbinguni watakuwa wengi.
I guess so. Praise the name of the Lord.
Ninaamini ya hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So on that day, the statistics that were taken
Kwa hivyo siku ile katika ile hesabu ama iliyochukuliwa
is that men were 5,000
ni kwamba wanaume walikuwa 5,000 na wamama hawakuhesabiwa, watoto pia hawakuhesabiwa.
and women were not counted and children were not counted. But Jesus fed them
Na Yesu akawalisha
with 5 loaves and 2 fish.
na mikate 5 na samaki 2.
How did that multiplication came to be?
Idadi hiyo ilipata kujumuishwa au kuongezewa aje?
Jesus only gave thanks.
Yesu alishukuru Mungu tu, hakulalamika,
He never complained. He never said, what will I do?
hakusema nitafanya nini wala kutenda nini.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He went against the will of the disciples
Alienda kinyume na jinsi wanafunzi wako walivyodhania, ambao walikuwa wanasema kwamba wako wengi, ambao walikuwa wanasema hakuna duka.
who were saying there are so many, who were saying there is no shop. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But through the power of thanksgiving,
Lakini kupitia nguvu ya shukrani
there was multiplication.
kulikuwa na kuongezeshwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray and I desire
Ninaomba na ninatamani ya kwamba leo roho ya Mungu iguze kila mmoja na atamani
that today the Spirit of God to touch each and every person and desire to become a thanksgiver.
awe mtu wa shukrani.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
No matter how big or small,
Haijalishi kama kubwa au ndogo,
but you receive that spirit
lakini ukapata kuipokea Hiyo roho ya kupeana.
of Thanks. Just to come and tell God,
Kuja tu na kumwambia Mungu,
I have been with this child of mine
nimekuwa na huyu mtoto wangu
from grade 1 to grade 9,
kutoka gredi ya kwanza hadi ya 9, kutoka gredi ya kwanza hadi ya 6,
from grade 1 to grade 6. Now he has finished the exam.
na kwa hivyo amekamilisha mtihani wake.
Will you really lack something to bring in the house of God?
Je, utakosa kitu kuleta katika nyumba ya Bwana?
Just to tell God thank you.
Ili tu kumwambia Mungu ninashukuru.
To tell God, since the year started,
Kumwambia Mungu, kuanzia mwaka ulipoanza
I've been and not been admitted to the hospital.
sijai enda nikalazwa hospitalini.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And you say, it doesn't matter.
Na unasema haijalishi,
But this thing is my thanksgiving.
lakini haya inaitosha kushukuru.
I'm going to give thanks to God.
Ninaenda kumshukuru Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You may say, oh, my child has been coming home because of school fees.
Unaweza sema ya kwamba mtoto wangu amekuwa akirudishwa kwa sababu ya karo.
I was wondering whether it will come to the end.
Nilikuwa najiuliza ya kwamba itafika mwisho lini,
But regardless of the hiccups,
lakini haijalishi umevuka nini katika hali hizo,
he has sat for his final exam.
alikamilisha mtihani wake wa kuhitimu.
I have a reason to come with rejoices, and I give thanks to the Lord.
Nina kila sababu ya kukuja na kuinua sauti yangu na nimshukuru Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And you are saying, maybe I've not been earning much,
Na unasema wengine wetu hatujakuwa tunapata pesa mingi, lakini nyumba yangu nimekuwa nikilipa hata, lakini nimekuwa nikilipa.
but my house, maybe I've been paying rent, but at least I've been paying. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Oh yeah.
Everybody has a reason to give thanks to the Lord.
Kila mtu ana sababu ya kumshukuru Mungu.
And when we become thanksgivers,
Na unapokuwa watu wa kushukuru, Mungu atatuinua
the Lord will lift us and he will trust us with great things.
na atatuwekea mambo makuu,
Because your prayers will be,
kwa sababu ombi lako litakuwa, Mungu,
God, I want to be a thanksgiver.
ninaomba, ningependa kuwa mtu wa shukrani, nitendee hili, kwa sababu kuna sehemu kupitia yale utanitendea, kuna sehemu yako.
Do this for me, because there is a portion out of what you do for me. There is a portion for you. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us clap for Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We serve a mighty God.
Tunamtumikia Mungu aliye mkuu.
Turn with me as I approach to finish.
Ninapoelekea kumalizia, asante Yesu.
Oh, thank you, Jesus. Shakaramazanda. Glory be to God.
Oh yes.
Thanksgiving will bring multiplication.
Shukrani au kushukuru italeta kuzidisha.
Thanksgiving will increase you.
Kushukuru itakuongezea.
Thanksgiving will bring life and revival in your life.
Kushukuru italeta maisha ama italeta uvuvio katika maisha.
Thanksgiving brings blessing.
Italeta baraka.
Thanksgiving will bring comfort.
Italeta faraja katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Turn with me in First Chronicles. First Chronicles. First Chronicles chapter 29.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 29.
Verse 11. That is First Chronicles
Mambo ya Nyakati wa kwanza
chapter 29.
sura 29.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Rama Shakarabakata. Are you there? First Chronicles chapter 29.
Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 29
The Bible says in verse 11 and 13,
mstari mdogo wa 11.
the Bible says, Yours, Lord, is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor. For everything in heaven and earth is yours. Lord, yours, Lord, is the kingdom. You are exalted as head over all. Wealthy and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength, power to exalt, to give strength to all. Now, God, we give you thanks and praise your glorious name.
Inasema kwamba Bwana, Ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa ukuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu.
Hallelujah.
Haleluya!
This is David.
Huyu ni Daudi
David at his almost his end time,
wakati wake wa mwisho
he really desired to build the house of God.
alikuwa na tamanio la kujenga nyumba ya Bwana ama hekalu ya Bwana.
He's the one who said, "I want to build the house of the Lord.
Yeye ndiye alisema kwamba ningalipenda nijenge nyumba ya Bwana,
I want to build a dwelling place for the ark of God."
ningependa nitengeneze mahali pa Mungu kuishi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. He said, "I'll build a dwelling place for the ark of God."
Alisema kwamba nitatengeneza mahali pa Mungu pa kukaa ama mahali pa agano pa Mungu.
And God said,
Na Mungu akasema,
"You have been into battle for a long time,
umekuwa katika vita kwa miaka mingi
and you have shed blood of your enemies.
na umemwaga damu mingi ya maadui zako.
You are not the one to build the house,
Sio wewe ambaye utajenga nyumba yangu,
but your son Solomon will do it."
lakini mwana wako Sulemani ndiye atakayejenga.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And David was willing.
Na Daudi alikuwa na tamanio,
So he decided to give thanks to the Lord.
kwa hivyo akaamua ili akamshukuru Mungu.
From where we have led,
Kwa mahali tuliposoma
he's saying, God,
anasema kwamba ee Mungu,
honor, glory, power, strength, name them.
ya kwamba hata nguvu, mamlaka zote ni zako wewe Bwana,
The earth, the heaven, whatever is existing, they all belongs to you.
duniani kote na mbinguni, na yale yote yote ni yako,
Wealthy belongs to you.
utajiri wote ni wako.
Therefore, God, we give you thanks.
Kwa hivyo Mungu, ninakushukuru.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Therefore, God, I give thanks.
Kwa hivyo Mungu, ninashukuru.
And you know what?
Na unajua nini?
He's not doing it empty-handed.
Na unajua nini? Hafanyi mikono mikavu au mikono mitupu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The fact that God told him, "You are not the one to build my house, but your son."
Ni kwamba Mungu alimwambia kwamba sio wewe utapata kujenga hekalu, lakini mtoto wako.
He's not running away from it.
Hapati kulitoroka au kukimbia,
But he's willing to give thanks to the Lord for his work.
lakini bado ana tamanio la kumshukuru Mungu kwa sababu ya neno hilo.
Therefore, look at verse 2.
Kwa hivyo
Look at verse 2, where we are reading. First Chronicles 29, 2 and 3.
ukiangalia sura ya pili mahali tumesoma,
29, 2, 3. He said, "With all my resources, I provided for the temple of my God. Gold for the gold work, silver for the silver work, bronze for the bronze work, iron, wood, and all this."
yes, anasema kwamba basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vitu vya shohamu na vya kujazia, vitu vya njumu vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na mali mali tele.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
And after giving all those things,
Na baada ya kutoa mambo hayo yote,
providing for the house of the Lord, the Bible says he gave gold.
akipeana kwa nyumba ya Mungu, Biblia inasema kwamba alimpa Mungu.
He knew the house of God will require gold.
Alijua kwamba nyumba ya Bwana itahitaji dhahabu, akapeana silver, fedha, kila vitu, fedha na shaba, vitu vya chuma, vya mawe.
He gave silver, iron, wood, and he gave types of stones. And now verse 11, that is where down 13 is saying, and we give thanks to thee.
Na 11 ndipo anasema kwamba kwa yote ninakurudishia shukrani.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My prayer today is that as God continue blessing you,
Ombi langu leo ni kwamba Mungu anapozidi kukubariki utasimama na kusema, yote niliyo nayo ni yako Mungu,
you will stand and say, all I have belongeth to God. Gold and silver,
dhahabu na shaba yote Bwana ni yako Mungu.
all of them, they belong to you. Therefore, Lord, I have come, and I'll keep on coming to give thanks to thee with what you have blessed me with, because they belong to you.
Kwa hivyo Mungu, nimekuja na nitazidi kukuja, na ili nikuambie wewe kwa yale umenibariki navyo, kwa sababu yote ni yako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Ramasanda Ramasaka.
Oh yes.
Rakaya Ramasata. You know what?
Wajua nini?
When we give thanks to God,
Tunapomshukuru Mungu,
we cause God to open doors for us for more.
tunafanya Mungu anafungua milango mingi kwetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Giving thanks, expressing your gratitude to God.
Yaani kumshukuru Mungu, kuonyesha jinsi ulivyo na shukrani kwake Bwana.
Yani you are telling God, I'm so happy
Unamwambia Mungu kwamba nina furaha
because of what you have done to me.
kwa sababu ya yote umenitendea.
Therefore I have come.
Kwa hivyo Bwana, nimekuja
And this is what I brought to you.
na hivi hivi ndivyo nimekuletea Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What will I do?
Nitafanya nini wala kutenda nini?
Should I not obey the Spirit of God?
Kwani nisitii roho ya Bwana?
Pakaya Ramasata.
Oh yes.
Let us lift our hands before God.
Wacha tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Ramasata Ramasakaya Ramasata. Rikaya Ramasendereya Ramakoto Roboya Sata.
Oh.
Pakaya Ramasendereya Ramazekereya Ramasikiriya Ramazanda.
Yes. Oh.
Reberebeya Zakaya Ramazekereya Ramakoto Roboya Sata.
Oh.
Let us thank God. Open your mouth and give thanks to God.
Thank you.
Rikaya Ramasata Ramazekereya Ramakaya.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Rikaya Remeyantereya Ramakoto. Don't be rigid in the presence of God. Don't be rigid. Hakaya lamazekerere lamakaya. Limazekerere lamakoto roboya zikiriria lamazeke. Rebeya zanda lamakaya ria lamazekerere lamakoto. Reberebeya zakaya ramazanda lamazaka. Reketeremeya zanda rababoria. Rimia zekeremeya zanda roboya zekerere lamakaye. Rebekeria lamazika na mama mazanda lamakoto robozeke. Reketeremeya zanda Pakaya Ramazanta Ramaziki, Rikaya Ramazanta Ramazaka, Riana Mazeke Remeya Zandorobokoria, Rebeya Zae Remeyantereya Ramakaya, Rimia Zae Remeyanterekae. Oh God, Merimazae, you are God, Jehovah God. Everything belongs to thee, Jehovah. You are able to make us rich, Jehovah, because Christ Jesus, you became poor on the cross that we might be rich, O Lord. Akaya Ramazanda Ramazeke, Rekeria Ramazae Ramazanda, Rimazika Ramazanda, Ramazanda Ramazae, Remeazae Remeyantererea. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Shaka Ramazanta Ramazanta. Ikai Ramazanta Ramazika Ramama Mazanda. Ikai Ramazanta Ramama Mazanta Ramama Mazenderea. Reketelea Ramakaya Ria Ramazae. Oria Zae Remeyanterea. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Shakara bazanda la mazaka. Rakaya la mazanta la bazikiriria la makaya. Thank you, Jesus. I know there are people that are responding to the word of God.
Najua kuna wale ambao wanapata kurudia katika neno la Bwana.
There are people that are responding to the word of God this afternoon.
Kuna watu ambao wamemakinika wanafuatilia neno la Bwana leo,
And they're telling God, if I get the opportunity, I'll give my thanksgiving.
na wanamwambia Mungu ya kwamba nikipata fursa nitapata kumshukuru Bwana.
Some even want to give thanks today.
Wengine wao wangependa hata kushukuru leo hii.
And as the Spirit of God is speaking deep into their hearts,
Roho ya Mungu inanena kilindini mwa moyo wao.
and as the Spirit of God is pointing for them what you want to give.
Wengine wetu roho ya Bwana inawanenea, inawahimiza kile kitu ambacho wanafaa kutoa.
Right now, the Spirit of God is speaking.
Wakati huu roho ya Bwana inanena.
So many hearts are convinced.
Mioyo mingi zimepata kuhakikishiwa.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
And whether the thanksgiving is ready or it is not ready today,
Na hata kama haijakuwa tayari kuja kuwa tayari kumshukuru Bwana leo hii,
you are there, you are saying,
uko hapo unasema,
God,
Mungu,
if I be given opportunity,
kama ningepata nafasi ningemshukuru Mungu.
I'll give thanks. And others are saying, I'll bring my thanksgiving.
Na wengine wanasema nitaleta shukrani zangu.
It could not be ready right now.
Huenda kwamba haijafikia wakati huu, lakini unamwambia Roho,
But you are telling the Holy Spirit, I have a reason to give thanks.
nina sababu ya kushukuru.
I want to pray with such people.
Ningependa kuomba na watu kama hao.
I want to come in front,
Ningependa ufike hapa mbele,
whether you have it
hata kama hauna,
or it's in your spirit.
lakini moyo wako
It could be in your hands.
inaweza kuwa kilindini mwa moyo wako, huenda katika moyoni mwako.
It could be in your heart. I want to receive it by faith.
Ningependa kulipokea kwa imani.
And I want to pray for you.
Ningependa kuomba pamoja nawe.
This is an opportunity.
Hii ni fursa
Shakarabakaya. Oh, Jesus. Rikaya ramajanta rabazantererea. Rikaya ramazanta ramazanda ramaza. I'm also convinced. I'm convinced.
ya kwamba nina hakikisho, nina uhakika,
I'm convicted. Even me, I'm convicted on this altar.
na hata mimi katika madhabahu hapa
Shandaramasantererea lamakaya. Oh, Shairemeantaramasikiriria lamasanda. You are saying to God,
unamwambia Mungu,
I want to give thanks.
ningependa kushukuru,
I have thanksgiving.
nina jambo la kushukuru,
And I want to receive it by faith.
ningependa kulipokea kwa imani,
I want to pray for you.
ningependa kuomba pamoja na wewe,
If it is ready today,
kama ipo siku ya leo
leave it on this altar.
ya kwamba ukaiwache katika madhabahu haya,
Shakaya Ramasanta Ramasanta. If it is ready, leave it on this altar today.
kama iko tayari iwache katika madhabahu haya leo, na kama haipo tayari
And if it is not ready, and you have it in your heart,
na iko katika moyo wako, iko Katika hisia zako, nitakuombea.
you have it in your spirit, I'm going to pray for you. Obey and bring it.
Utii na ukaileta
Come and hand it over to the pastor.
na ukampatia mchungaji, na kwangu leo nitaomba.
But for me today, I'll pray in Jesus' name.
Jesus.
Thank you, Jesus. Shakaramasanta Rabasaka. Rabasanda Ramakaya. Let us stretch our hands before God.
Wacha tukainue mikono yetu mbele za Bwana.
Tell a God who sees.
Ambia Mungu anayeona, ninasimama mbele yako,
I'm standing before you. And I'm bringing my thanksgiving unto thee.
ninaleta shukrani zangu mbele zako.
You who sees deep into my heart,
Wewe uonaye kilindini mwa moyo wangu, ninakubali
I agree. I have a reason to give thanks to thee.
ya kwamba nina sababu ya kushukuru,
And this is my thanksgiving.
na hii ndiyo shukrani yangu
As you can see deep into my heart,
unavyoweza kuona moyoni mwangu, katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Name it in the presence of God. Name it in the presence of God. Name it in the presence of God. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Blessed be the name of the Lord. Let us stretch our hands before God. I'm praying for you. You will have it and you will bring it. I can see, even those who are seated, I see your hearts are up. God will give you in Jesus' name. This is not a tithe. It is not an offering. It is thanksgiving. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Our hands are up. God in heaven, I thank you and I honor your holy name. As we are children and your servant, our hearts are up to you. You have spoken to us through your Holy Spirit that you expect us to give thanks to you. Since the year began, you have done so many things. Good things has happened to us. We are thanking you for the good things. Bad things, they also happened to us, but they could not swallow us, oh God. They could not consume us. They could not shut us in because your power was upon us. Therefore, you delivered us, oh God. We are standing on your altar.
Yes.
And we promise you, God, this is a vow that we are making unto thee, that we are bringing thanksgiving to thee. In Jesus' name. By faith, we stand on this altar and we give you our thanks in Jesus' name. We pour our spirit before you that this is our thanks, oh God, that you have done mighty things in Jesus' name. And we promise you, our God, there is a subsistence that is coming, Lord, to accompany the thanksgiving that we are giving you today in Jesus' name. Therefore, I speak a blessing upon every brother, upon every sister, even youth and children that are stretching your hands unto thee and that has exposed your heart unto thee, saying that they have thanks to you in Jesus' name.
Yes.
Father, I pray as they obey, bless them, oh God. Give them abundance of grace to usher in, Lord, even to the new year, in the name of Jesus. Father, I thank you and I honor your holy name. Bless this church in the name of the Lord. Bless the pastor. Bless the wife. Bless women and men. Bless Jehovah God, the youth and even little children in the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I honor your holy name. Bless what they do. Bless their businesses. Those who don't know how to have a job, Father, I pray, open doors for jobs in their lives in Jesus' name. God, I ask you, you give them jobs in the mighty name of Jesus. Those who are in businesses, Father, I pray you bless their businesses in the mighty name of Jesus. I pray breakthrough in their businesses, Jehovah. And every time, Lord, customer creak into their businesses, let them remember thanksgiving in the mighty name of Jesus.
Yes.
Father, we thank you and I honor your holy name. They are going to be thanksgiving even for the Sunday school in the mighty name of Jesus. They are going to be thanksgiving even for the Sunday school In the mighty name of Jesus. Father, I bless them this day in the mighty name of Jesus. I give you glory and I give you honor. Father, you are faithful and you are able. Protect them and do good to them in the mighty name of Jesus. May they be people that you are going to bless to see your work going on in the mighty name of Jesus. And that spirit of thanksgiving overflow in them, Jehovah, in the mighty name of Jesus. Extend their territory and do good to them. In Jesus' name, I pray and I give thanks. Amen. Thank you, Jesus. And those who are saying they have needs, you can remain where you are. Maybe you are sick. Maybe you have any other need. Just remain here so that I can pray for you.
Kwa wale ambao wanasema kwamba wana mahitaji, pia unaomba kwamba ukafike hapa kaombe pamoja na mtumishi.
In Jesus. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. You're saying there is something you want God to do for you. You have a need, you have sick. There is something you're trusting God for. I want such kind of a person in Jesus' name.
Unasema kwamba kuna jambo ambalo unamtumainia Mungu, una kile kitu ambacho ungetamani ya kwamba Mungu akutendee. Watu wao ningeomba mkafike hapa,
And God will do it for you.
na Mungu atakutendea,
And God will do it for you in Jesus' name.
na Mungu atakutendea katika jina la Yesu.
And I pray in the name of the Lord. Those people, Lord, that are standing on this altar, they have faith in you. There are things that they are believing you for, Jehovah. They are praying that your power will intervene in their current circumstance. You make a way where there is no way. You perform a miracle. Jehovah God, I pray your supernatural power to come upon them and drive out, Jehovah, every hindrance, every kind of crowd that is fighting back against their life. In Jesus' name, I pray a miracle to happen in their lives. In the mighty name of Jesus, I pray a miracle in their lives. I pray a door to open in Jesus' name. I pray, Jehovah God, you extend their territory. I pray you intervene through your supernatural power in Jesus' name. That they will come with a testimony that Jehovah God has done it for them. In the mighty name of Jesus. Hold them with your mighty hand and lift them above that particular thing for the glory and honor of your name. May their life be changed by your supernatural power in the mighty name of Jesus. May there be a solution in the mighty name of Jesus. Meet them, Lord, at the point of their needs in the mighty name of Jesus. And I rebuke you, enemy. I rebuke you. I resist you in the mighty name of Jesus. In their behalf, I stand and I resist you, enemy. I command you to flee away from their life and their possession. In the mighty name of Jesus, I pray and I believe. In Jesus' name, I give thanks.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Let us put our hands together.
Tumpigie Bwana makofi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah. And before I sit down, I know there is Sunday school in this church.
Kabla sijaketi chini, najua kuna watoto wa Sunday School katika kanisa hili,
And I know their teachers are here.
na najua walimu wao wako hapa pamoja nasi.
We are in a season of giving thanks.
Tuko katika wakati wa kushukuru Mungu.
I request you by the mercies of God,
Ninaomba kwa rehema na neema za Bwana,
let there be a single envelope for Sunday school.
wacha tukawe na bahasha moja ya wana wa watoto wetu wadogo.
Let them go and implore their parent
Wacha wakaende wakatishe wazazi wao,
and give them something
ili wakawape kitu
for thanksgiving.
ya kumshukuru Mungu.
They come and put in their envelope
Wakuja wakatie kwenye bahasha hiyo,
and let through their Sunday school teacher,
na wacha kupitia mwalimu wao
the pastor pray for that envelope.
ya kwamba mtumishi akaombea.
Let there be a thanksgiving for the children, and God will bless you.
Haleluya. Na Mungu atakubariki.
May God bless you so much.
Wacha Mungu akubariki sana.
Let us appreciate our God.
Wacha tumpigie.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Makofi mazuri kabla hujaketi chini, Pastor Jane.
Ako wapi huyo kijana? Kuja, kuja Ebeneza, tuweze kuomba pamoja na wewe. Kijana, tunapenda tumuombee. Just as the Spirit lead, just pray for him.
Amen. Hallelujah. Let us stretch our hands to God. In the name of Jesus, I pray for this hand. Mighty God, you are powerful. It is your word. You are concerned about our bones. And it's your word that our bones will not be broken. Because Jesus, your bone were not broken. Therefore, I stand on this promise that this bone can't remain broken. I put my faith in you, Jesus, that you're going to bring miracle of healing upon this bone. In the mighty name of Jesus, let there be attachment of every bone that has gone on its way. In the mighty name of Jesus, I pray that this hand is healed in Jesus' name. This hand is going back to its normal state. In the mighty name of Jesus, I declare healing upon this hand, upon this arm, in the mighty name of Jesus. I pray the power of the Most High God to come down and work upon this hand and bring the bones back to their normal places. In the mighty name of Jesus, I declare healing in Jesus' name. May God bless this young man, and may he remain in the house of the Lord all the days of his life. In Jesus' name. Amen. Say my amen. It's done in Jesus' name.
Pigie Bwana makofi mazuri. Hakika Mungu ni mwema. Tunaweza kuketi kwa viti zetu na hakika Mungu ni mwema. Are you blessed? Tumebarikiwa.